Miaka mitano cha serikali zetu za mitaa, hasa vijiji vyetu, kwa kumbukumbu zetu kama halmashauri, ni kipindi ambacho wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji wamefanya kazi kubwa ajabu. Tukasema lazima tuwe wa kweli, hata kama hatuna jipya lolote kubwa, lakini lazima tuwashukuru viongozi wetu wa vijiji, watendaji wetu wa vijiji na kata kwa kazi kubwa ya kimaendeleo tulioifanya kwa muda mfupi. Ni kazi kubwa kweli kweli. Hongereni sana. Ndugu wapendwa, jambo hili alikuwa rahisi hata kidogo. Kwanza, kama ambavyo eleza mkurugenzi mtendaji, tulikuwa na zoezi zima la ukusanyaji wa mapato ambalo ni historia. Hatujawahi kukusanya asilimia 116 kama tulivyofanya sasa. Kwa kipindi hiki mmefanikisha na mmefikia malengo hayo. Hongereni sana. Lakini kilichotugusa zaidi, tulipewa pesa bilioni 1 na milioni 900 na Mheshimiwa Rais wetu ili tumalizie maboma, kurekebisha ikama ya walimu wetu na motisha. Katika kipindi hicho tulipewa pesa tarehe 10 mwezi wa 5, maelekezo ya serikali yakaja kufahamika mwezi wa 6. Nafurahi kuambia leo kwamba katika pesa hizo tulizozipata kwa asilimia zaidi ya 90 majengo yake yamekamilika. Kazi hiyo imefanyika katika mwezi mmoja na nusu, majengo yanapendeza. Na hivi leo tunakwenda kutoa zawadi kwa waliofanya kazi hiyo. Wako wenye viti wa serikali za vijiji na watendaji wao ndio waliofanya kazi hiyo. Lakini wako ambao walipata pesa mwezi Januari, miradi ile ilisuasua, lakini kwa kipindi cha katikati hapa baada ya mkimbizano nao wamejitahidi, nako tutakwenda kutoa zawadi. Kutakuwa na makundi hayo, tutakuwa na kundi waliopata pesa mwezi Januari watapata zawadi yao, lakini vile vile tutatoa zawadi kwa wale ambao wamefanya vizuri katika ujenzi wa umaliziaji wa maboma kuanzia mwezi Juni mpaka hivi leo. Lakini vile vile tutakwenda kutoa zawadi kwa waliofanya vizuri zaidi kwenye uchimbaji wa vyoo. Ile operesheni yetu ya kukomesha upungufu wa vyoo kwenye taasisi zetu za elimu katika wilaya yetu ya Mbozi, wako watu wamefanya vizuri. Na niseme tu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, japo hawakupenda watu walipozungumza, lakini ndio ukweli kwamba ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo lazima tueleze ukweli. Tueleze ukweli. Sasa katika ukweli huo lazima tuwaambie kwamba kazi tuliyoifanya kwa pamoja, tuna shule za msingi na sekondari 201. Katika shule 201, shule zote 201 tumechimba mashimo na kufanya nini? Kuyafunika, na wengine tayari wameshakamilisha. Sio jambo dogo hata kidogo. Ni jambo kubwa ambalo tuna kila sababu ya kuwapongezeni. Haikuwa kazi ndogo, tena ni kazi ambayo imefanyika kwa muda mfupi. Nakumbuka katika hotuba ya mkuu wa wilaya ilipotolewa tarehe 28 mwezi wa 6 hapa, mwalimu wangu mmoja wa Rutumbi alisema haitawezekana. Si mnakumbuka mliokuwepo? Akasema haiwezekani. Mkuu wa wilaya akasema kama haiwezekani tutakutana huko huko tuone kama haitawezekana. Si mnakumbuka eh? Lakini nataka niwaambie ni moja ya shule na walimu waliofanya vizuri na serikali yao kwenye eneo lao kwenye kuchimba vyoo. Aliongea vile siku ile. Walikuwa na upungufu wa matundu 78 tarehe 28 tulipoketi hapa. Ni mwezi mmoja umepita, si ndio? Si leo tarehe 30. Matundu 78. Mpaka sasa atakuwa na zidio la matundu ya vyoo. Na ametengeneza vyoo vya mfano ambavyo tunataka wilaya nzima iende kajifunze mfumo wa utengenezaji wa vyoo vile. Ni wa tofauti, wote tumejenga vyoo, si ndio? Lakini mfumo wao walivyotengeneza, hapana. Sisi kama halmashauri tumefurahia na tunawapongezeni wote kwa kumtaja yeye, lakini tunawapongeza wote kwa ujumla wenu. Hongereni sana.